Oya.
Sawa. Tunaanza na rekodi.
Hatujaificha hii kweli?
Nini?
Hii.
Mike. Iko poa sawa.
Au kunguru vipi?
Nawasikia vizuri. Lakini wako mbali, nyinyi mkiongea wao wanakuwa nyuma.
Halo. Poa, mambo.
La msingi ni nyinyi tukaongea kwa nguvu leo. Ili kunguru abaki nyuma.
Yaani ungejua hapa nilipo hapa, Ramadhani. Ni hatari tupu. Yaani sina show, hatuna show, tumekaa tu nyumbani. Stay at home safely. Pole maskini, haya maisha. Haya. Nipiga mzinga wa 10,000 sasa hivi kweli. Ah, jamani, bana, hamna wanikosea bana. Ah, wananikosea sana. Wananikosea mno.
Amekumbe 10,000.
Ah, amenikosea sana. Yaani sana.
Hajakosea. Hajakosea tu. Maarufu una nani zake.
Nimeshtuka.
Wewe kuomba 10,000.
10,000.
Wewe unaongelea kuomba 10,000 unasikitika.
Imenitesa hiyo. Deo. Deo.
10,000.
Deo. Njoo mara moja nikwambie kitu kakaangu.
Unasikitika. Unasikitika kuombwa 10,000. Unaomba 10,000 unasikitika.
Kwa hali hii. Oya.
Oya.
Hivi unaweza kuamini kwamba kuna mtu ameniambia sasa hivi anaomba nimsaidie 10,000?
Akujui kiundani. Oya.
Eh? Zitafua sabuni saa ipo.
Vipi?
Tunaenda. Endeleeni.
Ah, bwana. Oya.
Eh.
We hivi unakumbuka wewe jamani nilipokuja Mwanza nikakuta uko na kichwa kimoja hivi.
Eh. Eh.
Yaani uko na kichwa fulani hivi. Ngoja nikwambie kwenye interview pale Jembe FM nilikuwa nikikuangalia naona yaani kwa watu wapumbavu ilikuwa ni mimi.
Imeisha kila mbichi. Eh.
Yaani nilikuwa naangalia kichwa chako tu. Sio udogo naye. Anahangaika na nini? Yaani hapo mimi nakuonea huruma kwenye interview pale wakakwambia wewe ulishaonekana. Ulikuwa unaimba sijui ulikuwa unafanya nini?
Hamna kufanya za comedy tu.
Ulikuwa
Si mimi nilikuwa nasoma.
ulishaonekana kwenye show gani sijui? Kwa nini? Lakini bado ni mwanafunzi unasoma.
Yeah. Ah, una kumbukumbu.
Ukasema nasoma. Kwa hiyo wewe unawezaje kufanya mambo ya kuchekesha? Sasa nilikuwa naangalia kichwa lakini na nguo ulizovaa. Nguo ulizovaa zilikuwa zinaonekana kabisa umeunga. Yaani hii sio ya hapa.
Hivi muunganiko.
Yaani hii haihusiani. Unajua unaweza ukavaa shati na suruali.
Eh.
Kama vyote ni vya kwako. Vinaonekanaga kabisa ni vitu ambavyo vya kwako.
Vinaonekana kabisa ni vya kwako. Eh.
Ila ukivaa suruali na shati ambavyo unajua kabisa shati umetoka kwa huyu, suruali umetoka kwa huyu.
Vinaonekana.
Kuna namna haviendani kabisa, havikubaliani.
Eh. Ah, ila wewe kwa hivyo una mambo. Ah, la la la. Sikuwahi kutegemea kama utakumbuka kila kitu.
Comedy ya wewe ukaja baadaye kwenye show umevaa koti.
Ah.
Koti si koti.
Siko bado sio siko bado yani.
Siko bado na kiswali kifupi.
Eh, wege. Eh, hatari. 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 Issue za kuasa hizo zinaitwa. Issue za comedy.
Hebu niambie experience hiyo kabla ya cheka tu hapo.
Experience hiyo bwana, mimi nilikuwa kila show itakayotokea Mwanza, mimi ninaenda. Kila show yoyote star akija, mimi namfuata, naomba ni perform. Ilikuwa hivyo, yani ilikuwa hivyo.
Yaani wewe ilikuwa ni ili mradi uchekeshe.
Eh, sasa ile mimi nichekeshe tu basi. Mimi sitaki chochote, mimi nachotaka tu.
Kwa hiyo wewe Koi unadhani hiyo mic unavyoshikashika huko hatusikii?
Umeona sasa?
Sasa mimi ni mambo ya setup unajua tena.
Umeona hizo setup? Umeona hapo? Kwa hiyo yani chochote mimi nitakachokifanya tunataka. Maana nifanye. Sasa ile siku kwanza, hivi unajua mimi nilikuwa najua wewe ni mzungu. Unajua kama haki ya Mungu kabisa.
Kabisa. Aha, sasa Mwanza tulificha. Tulificha.
Kabisa.
Yaani tulificha.
Yaani najua wewe hujui Kiswahili. Maana ulikuwa unaongea Kiingereza tu.
Tulificha tukasema mwanangu tukienda pale kwa sababu ni redio watu hawakuoni, Tuendelee tu na ile kwamba ni mzungu mzungu, kwa sababu hapo ndo Eric Omondi amekazana wewe mzungu mzungu.
Eh.
Sasa mwanangu jina likatiki kweli kwamba Koi bwana, Koi mzungu mzungu.
Bwana.
Bwana tukaenda maka kwenye interview mzungu.
Sasa mimi pale unaongea Kiingereza naona huyu jamaa vipi huyu, katokea wapi huyu? Ni wa wapi?
Shida gani tena hii?
Hiki Kiingereza Mungu wangu, wazungu hawa jamani. Hivi unajua kabisa mimi nimekuja kujua wewe ni Mswahili tu, ni msela tu kama sisi maisha ya kawaida. Pale nilipokuja kuona kwenye kipindi cha Sio Habari.
Ha?
Hapo sasa huyu kumbe ni Mswahili. Ila kipindi chote hicho umekuja Mwanza, umefanya show, sijui chochote.
Unajua mzungu.
Najua huyu jamaa ni mzungu kama sio ni Mkenya anahisi. Yaani huyu ni Mkenya.
Ukanibambika Ukenya.
Na muda. Sasa ni muda wako wa kujua kwamba huyu ni binadamu wa Kitanzania.
Experience gani unayo ngumu ambayo kwenye show kabla yani kabla ya Cheka Tunaongea ambayo ilikuwa inakufanya useme bwana hii comedy ni ngumu?
Mimi bwana kuna siku nimeenda, niko darasa la 3, nimeenda nichekeshaga kuna
Ngoja kwanza. Darasa la tatu mpumbavu, unakumbuka vitu vya darasa la tatu?
Ni hatari.
Mimi
Hatari, hatari, hatari. Oho, darasa la 3 hiyo.
darasa la tatu.
Nilichekeshaga kwenye show hivi ya kuwa Mwanza kuna kitu kinaitwa Meet Club. Muunganiko wa wasanii wote wa Mwanza. Kwa hiyo akaandaga bonanza la wasanii. Kwa hiyo mimi nikaendaga nikachekesha pale, Makonda alikuwepo. Sidhani kama hata nikumbuka. Nikapewaga zawadi ya mpira. Makonda akasema katika watu wamenichekesha ni huyu. Sasa hapo mimi shaba na kichwa mimi nachekesha.
La tatu?
Hatari. Sijui lakini na swala hiyo hiyo. Sikumbuki vizuri.
La tatu, la tatu unamkumbukaje Makonda?
Ni sura, yani sikumbuki.
Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani?
Sijui.
Kipindi
Yaani mimi kipindi kile, yani sio, yani ile sura sijui, lakini ile sura naona kabisa ni ya Makonda.
unajuaje alikuwa ni Makonda? Unaikumbuka?
Naikumbuka vizuri. Nikapewaga mpira pale, sababu hapo naamini kwamba mimi nachekesha. Nikaenda kwenye baa moja fulani hivi. Hiyo baa
La tatu unazunguka ba.
yaani swala tu la kuaso, ni swala tu la kuaso, ni issue za kuaso. Umeona ni upambanaji tu kwa namna fulani. Nikaenda kwenye baa moja hivi. Nikaenda kuomba naomba nifanyaje issue za kuchekesha. Nikaenda pale nikachekesha. Chekesha walevi, hawasikii, hawaelewi. Yaani nimechekesha, chekesha, chekesha, nilijisikia vibaya. Wewe kasome, toka toka toka, nikafukuzwa pale. Nilijisikia vibaya mno.
Endelea kufanya kazi yako, kuta unafua sasa.
Mno.
Yaani kuta unafua. Kwa sababu
Alafu kweli bwana.
unajua takiwa ufue nguo ambazo kidogo ni rahisi, kwa sababu mimi ninachoamini wewe huna hata sabuni ya kufulia.
Kitu fulani. Yaani afu kweli unajua sabuni hapo. Tusaidiane tu kwa kweli. Kama una 500 hapo tununue sabuni ya unga.
500. Nadhani nitakuwa nayo lakini ipo kwenye gari hapo.
Basi tuziloweke.
Kwa hiyo tuzoeleke kwanza. Kwa hiyo ukaenda ukawa unaenda kuchekesha kwenye baa.
Kwenye baa nikawa nacheke, yani hivyo watu kwenye yale mabonanza ambao wanaandaa wa nini wasanii wa Mwanza, mimi naenda kuperform. Kwa hiyo kuna siku moja nakumbuka, kuna TV moja inaitwa Barmedas TV kama unaijua. Walikujaga kanisani kwetu KKT. Umeona hapo? Walipokuja pale mimi nikawafuata kameramani, mimi bwana nataka mimi mchekeshaji, naomba nije kwenye TV yenu. Akanielekeza ni wapi, nikaenda kule, kuna marehemu sasa hivi walikuwa program manager pale. Nikamwambia mimi ni mchekeshaji nafanya comedy, naomba nipe nafasi nichekeshe. Hebu nichekeshe hapo.
Hapo wewe kwenye comedy hapo unakuwa umemuona nani? Wewe kumuona nani anachekesha? Umejuaje kuna kitu kinaitwa kuchekesha?
Kipindi hicho nilikuwa namwangalia Babu Mkombe kipindi hicho.
Kwa sababu mwisho wa siku
Futui hiyo. Ndio role model kipindi hicho hatari.
Futui, futui.
Futui. Yaani nikwambie kitu mwe. Naitwa Babu Mkombe wa kunichombe mpenda pombe kwa kikombe, ukinikuta basi mapema nisubiri nyumbani nikupe. Uko sawa kabisa mwe. Hatari kabisa. Hatari, hatari. Hizo za kuaso hizo. Kwa hiyo nikaenda kwenye hiyo TV ya Barmedas nikaomba nafasi nichekeshe, nikamchekesha akacheka. Nikapewa yani hiyo hiyo siku tu. Nikaambia Jumamosi ijayo njoo kwenye kipindi. Kuanzia leo kipindi chako kitakuwa kinaitwa Longa Comedy. Nikapewa sasa nafasi. Kwa hiyo nikaanza kufanya cha live, yani nasimama live saa zima nachekesha. Nachekesha vituko vyangu, nimeandaa si nini nini hivyo, watu wanapiga simu, napokea na wachekesha vitu kama hivyo. Zikaenda na hii hiyo kidogo nilikuwa sijui kama ni stand up comedy, ila kuna namna fulani nikawa na confidence fulani hivi ya kusimama na kuongea tu. Sio stand up, ila naongea tu mbele za watu, vitu kama hivyo.
Ila wewe mpumbavu ulikuwa na shida. Yaani unajua mwanangu, kuna siku kama siku ile nimekuona, yaani ulikuwa unaonekana kabisa huu mjinga ana shida.
Ni issue za shida. Sasa nisikilize Koi. Hivi unajua ile siku pale tumemaliza kuperform. Niliaga nimeenda kusoma
Kwa rafiki zako?
kwa rafiki zangu.
Kwa hiyo mimi kuna mwanangu Nuru alikuwa na nguo. Kwa hiyo mimi nikapita kwa Nuru nikachukua zile nguo, madaftari nikaacha kwa wanangu wengine. Geto fulani hivi ambalo mama analijua. Kwa hiyo nikachukua zile nguo nikavaa, mimi nikaenda kwenye show yenu. Nikaperform pale, nikapigiwa simu, mama huku amekuja kwenye huku nani tunaposomea amekuta haupo. Vipi? Kimbia wai. Kwa hiyo mimi nikafanya fasta, nikavua pale, nguo nikaenda nyumbani. Fika nyumbani, mama ile naingia tu akanipiga na kiatu.
Akuuliza. Yaani ngoja kwanza.
Piga.
Akuuliza hata ulikuwa wapi?
Akuuliza, piga, mbona utaniua? Ulikuwa wapi usiku huu? Toka. Nilifukuzwa, unaweza kuamini. Nilifukuzwa nyumbani usiku ule. Fukuzwa. Nikaenda huko.
Kuna mambo usiongee mama akiasikia sasa hivi.
Ah, mama, kumbuka hiki kitu ulichonifanyia.
Atakufukuza.
Kumbuka hiki kitu ulichonifanyia.
Ma kumbukumbu unazo mama.
Kumbukumbu unazo. Ulinifukuza kwa namna fulani ambayo sikueleweka. Nikafukuzwa, nikaenda mtaani, mambo ya mtaani hayo. Kuna sehemu inaitwa Kigoto. Kule Kigoto ikafika asubuhi nikampigia mwanangu Kiumbe Hai. Kiumbe Hai mimi Kiumbe Hai, oe, Kiumbe Hai kitambo.
Kiumbe hai huyo. Kiumbe hai mwanasheria. Mwana
Loya. Loya hatari. Nikampigia
ila kuonesha wewe una shida. Kuonesha wewe una shida. Hata hapa tulipo ulikuwa unatakiwa utoke jasho. Ila wewe utoke.
Ile bana.
Mkavu. Mkavu. Nyie. Shida achana nazo. Shida hazikuruhusu vinyweleo vyako vikafanya kazi.
Amina.
Vinyweleo, wewe vinyweleo vyako vimegoma.
Kuna ile panchi ulisema ya ukiwa na shida kitu chote kinaonekana.
Ngoja nikwambie, ukiwa na shida viungo vyako vinaonekana kirahisi. Yaani wewe hapa sasa hivi ulivyo, sikio lako la kawaida tu, ila kwa vile una shida, ukitokea tu marafiki wanaanza, oya sikio lako mwenye sikio huyo kaja. Sikio. Oya masikio anakuja.
Ya kitu fulani hivi.
Kila na wana tabia ya kurushiana mzigo. Oya masikio yako huyo.
Oya rafiki yako.
Masikio yako huyo katokea.
Masikio yako huyo ametokea mwanangu. Huyo jamaa na mguu huyo.
Ili tu usimwazime kiatu.
Yaani da, ishu za kuwaza.
Well, sasa
Ila mimi na experience nyingi za kuwaza maana maswali ya Dewa yalikuwa ni experience za kawaida. Ila mimi ni hizo za shida.
wewe tuongelea shida. Unafikiri tuongelea nini kwako?
Mungu.
Shida.
Twende kwenye shida.
Wewe huoni matenga ya nani ya?
Tenga hizo ni shida, yaani ni swala tu, ni biashara mpya nilionayo.
Shida unazibeba kwenye tenga.
Kwenye tenga.
Unatembea kwenye nyumba za watu unasema mimi nafua jamani, nafua na kupiga pasi na huyu kabisa huyu ukiachana kuwa ni mchekeshaji pia ni mfuaji na mnyooshaji wa nguo.
Nafua. Hivi wapi definition ya nini ya hii kwamba hizi ni shida nimeweka? Yeah. Pia ni mzurulaji.
Kwa hiyo mwisho na
Mbona
ai ila Jomasa unazurura. Jomasa unazurura. Yaani unajua wewe ndani ya dakika 5 ambazo umeachana na mtu hasitegemee huku katika wilaya hiyo. Umeshabadilisha wilaya. Hivi unajua maana ya wilaya? Kwamba Temeke na Kinondoni.
Kinondoni.
Bup bup nipo Ilala.
Ya mimi jamani, Mungu anisaidie.
Haya Jomasa.
Naam.
Pingili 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 ukajikuta da.
Hatari. Sasa bwana, nimempigia Kisoli simu. Bwana Kisoli, bwana mimi nataka nijiunge. Mimi hapo nimeangalia. Sasa mimi Cheka Tu bahati nzuri sasa. Mimi nimeiona toka niko Mwanza. Kulikuwa kuna Fanfela na kuna nini? Kuna Cheka Tu. Lakini sasa nilivyokuwa namuona Idris na kuona wewe, naona ile Cheka Tu sasa ndio kipindi hicho ndio inaanza kukua ile mambo ya ile. Si unajua? Kwa hiyo pale mimi na kuona Idris na kuona wewe naona bwana blaza yule mzungu kumbe Mswahili tu.
Mambo ya kumuona Idris kwenye Cheka Tu nini? Hapo ndo siri zikatoka. Kumbe
Kumbe Mswahili tu naye shida nyingi tu kama mimi.
kali.
Umeona? Kwa hiyo nikampigia Kisoli naomba nijiunge kwenye platform ya Cheka Tu.
Yeah.
Nikajua ni show ya kawaida tu. Nikaenda, bahati nzuri ndio nakuona wewe. Sasa bwana wewe bwana, hebu tuachane na vitu vingine jamani, sawa? Koi bana, kuachana na ukoi wake ni mtu fulani ambaye ni mtu mzuri sana. Yaani ni mtu mzuri sana. Hivi unajua mimi nilitegemea kwamba ungeniona ungeni. Si unajua zile? Si unajua zile?
Kwamba yani unajua kuna ile yani kwamba dogo
Yaani kwamba simjui, yani unajua zile.
ni wa wapi?
Yaani wapi simjui hiyo.
Anatoka wapi?
Unajua? Sasa reaction ambayo ilionyesha kiukweli sitakuja kuisahau.
Anatoka wapi?
Yaani sitakuja kuisahau. Wewe dogo. Wewe mbona hapo? Unajua zile kama unapiga story na mchizi wako yani.
Yani mimi kwanza nilikuwa excited kuona kwamba unaweza ukaamini katika kitu kiasi cha kwamba ukaenda hadi sehemu ambayo mtu hakutegemea. Unajua mimi sikutegemea kuona da.
Yeah. Hatari.
Ile kwamba pap ila wewe jamaa una hustle. Yaani hicho ndo kitu ambacho nilisema bwana.
Ile siku da.
Lakini hii mbwa hii ina shida.
Ina shida. Yaani tunaenda kote ila tunarudi pale pale kwenye shida.
Tutarudi pale pale kwenye wewe una shida.
Ila ile nipa moyo sana ile siku.